Wanawake tumeumbwa kwa kusudi la kuwa wasaidizi, na sisi usaidizi wetu si mwingine bali ni kwa waume zetu. Na kama usaidizi wetu ni kwa waume zetu, kila mwanamke ana mume. Kila mwanamke ana mume. Ehe, kwa nini? Kwa nini nikwambie, usiseme kwamba mimi sitaki kuolewa, wewe unajua sina wito wa ndoa. Unajua mimi, wanawake tuko wengi. Research zinaonyesha kwamba wanawake tuko wengi. Wanawake tuko wengi. Na kwa sababu wanawake tuko wengi, alafu wanaume ni wachache, basi mwanaume mmoja atakuwa na wanawake 7, basi mwanaume mmoja atakuwa na wanawake wawili. Biblia haijaongea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi. Twende pale kwenye kitabu mara moja haraka haraka, Mwanzo. Sawa, Mwanzo. Nataka nikuonyeshe kwamba wewe ambaye hujaolewa una mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambaye unafikiri labda unafikiria kuolewa mke wa pili, nakwambia unajidanganya, una mume wako. Nataka nikupruvie kwenye maandiko vizuri sana haraka haraka. Twende kwenye Genesis, Mwanzo, haraka haraka, Mwanzo sura ya pili, sura ya pili, sura ya pili. Kuanzia mstari wa 18 nitasoma mimi mwenyewe. Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sawa eh? Mstari wa 21 na Luka anasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Mwambie jirani yako ubavu. Ubavu. Biblia inaonyesha kwa man Adam, kwa mtu Adam, Mungu alitoa ubavu. Alafu alipotoa ubavu akafunika nyama mahali pale. Alafu ule ubavu akaufanya kuwa mwanamke. Ule ubavu akaufanya kuwa mwanamke. Baadaye alipompitisha mwanamke kwa Adam, baada ya kuamka Adam akasema, huyu ni nyama katika nyama zangu, huyu ni mifupa katika mifupa yangu. Baada ya hapo tumeona Biblia ikiendelea kuonyesha kwamba mwanaume anazaliwa, wanawake wanazaliwa. Inamaanisha nini? Inamaanisha pamoja na kwamba wanaume wanazaliwa na wanawake wanazaliwa, wanawake wametoka kwenye bavu wa mwanamke, wa mwanaume. Tuko pamoja eh? Kwa kama mwanamke ni ubavu wa mwanaume, maanake kila mwanaume aliyezaliwa, mtoto mdogo mpaka mkubwa, hana ubavu mmoja. Madaktari wataprove kwetu. Ina maana pale kwenye ule ubavu ambao Mungu alitoa, hapana ubavu tena, pana nyama. Bwana Yesu asifiwe. Na ule ubavu ulitolewa ukamtengeneza mwanamke. Kwa kila mwanaume anayezunguka, kila mwanaume anayeishi anamisi ubavu mmoja, ambao huo ubavu ni mwanamke ambaye yuko sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni kweli, Mungu hajawahi kukosea, Mungu ni smart. Hawezi akaumba wanaume wachache alafu wanawake ni wengi, hakuna. Yaani alivyoumba kuna jinsi ambavyo unajibalance. Ndio wanasayansi wanatuambia kwamba oh, wanawake ni wengi, statistics zinaonyesha, lakini kuna the way ilivyo balance, kuna the way ilivyo balance, kuna the way ilivyo balance. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mwanamke anayezunguka hapa duniani ni ubavu wa mwanaume fulani. Kila mwanamke anayezunguka hapa duniani ni nyama za mwanaume fulani. Kila mwanamke anayezunguka hapa duniani ni mifupa ya mwanaume fulani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama hujaolewa, umechelewa kuolewa, sema nitaolewa. Kwa sababu kuna mwanaume sehemu ambaye anatafuta ubavu wake huko Mwanza, anatafuta ubavu wake huko Arusha, anatafuta ubavu wake huko South Africa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na siku moja Mungu atakupitisha kwake. Hawa wanaume waga wasemi tu, wanajuaga huyu ni mke wangu na huyu sio mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Adam alisema mimi ni nyama katika nyama zako, huyu ni nyama katika nyama zangu, huyu ni mifupa katika mifupa yangu. Kwa hiyo they know exactly huyu ni mke wangu, anaoa hana, lakini huyu ndo ananifiti. Huyu ana maziwa hana, lakini huyu ananifiti. Huyu sijui ni mfupi, sijui ni mrefu, lakini ananifiti. Kwa sababu gani? Mungu ni mwaminifu. Mungu ana akili, Mungu ana hekima. Kwa hiyo kamuumba kila mwanamke na mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu mume, Mungu alimuona, aliona anahitaji msaidizi. Akasema kwamba wewe nimekupa vision, wewe nimekupa maono, si kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, mume wako ana maono Bwana ya kuanzisha ile kampuni, Mume wako ana maono Bwana ya kuwa waziri wa Tanzania. Mume wako ana maono Bwana ya kuwa Tanzania, ya kuwa rais. Mume wako ana maono ya kuanzisha NGO. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Wewe uko pale sio kwa sababu ya kubishia, sio kwa sababu ya kupingana naye, sio kwa sababu ya kumwona hawezi. Wewe ndio una fit kumsaidia atimilize ile ndoto yake. Peke yake hawezi, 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 hawezi. Amen, eh? Amen, eh? Hiyo ndio maana usaidizi. Now, twende kidogo nikuonyeshe kitu. Mwambie jirani yako, tulia kidogo upate kitu. Mwambie tulia kidogo upate kitu. Tulia kidogo upate kitu. Tulia kidogo upate kitu. Now anasema hivi, mwanamke, Adam akaanzisha ndoa. Adam akaanzisha ndoa, sawa eh? Mstari wa 21, mstari wa 23. Anasema hivi, kwa sababu hiyo huyu mwanamke ametwaliwa katika mwanaume, mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama zangu. Kwa hiyo Adam akaconclude, sio Mungu. Biblia inaonyesha ni Adam. Fungueni Biblia msome. Mstari wa 24, fungueni Biblia msome. Adam akasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mstari wa 24 hapo. Baada ya kupitishiwa Eva, Adam akasema, huyu ni nyama katika nyama zangu, huyu ni mifupa katika mifupa yangu. Kwa hiyo akaianzisha ndoa. Akasema baba, mwanaume atamwacha baba na mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Naye huyu mwanaume ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haikusema mwanamke atamwacha baba na mama. Hapana. Biblia ilisema mume, huyu ni Mungu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Achana na mazingira huko wanaosema sijui tunaagaga ni wanawake wanaoachaga sijui nini, alafu koo zinabadilika, lakini original purpose, the intent of God ni kwamba mume anaacha baba, anaacha mama, anaambatana na mkewe, alafu hao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, sio unaacha baba na mama. Sio unaacha baba na mama. Sio unaacha baba na mama, bali ni mume. Okay, tunakiacha hicho point. Bwana Yesu asifiwe. Usijali, lakini jua hilo. Amen. Sasa basi, Adam aliumbwa ni mtawala. Eva aliumbwa ni mtawala. Si ndio? Wote wakatawale, lakini wakatawale nini? Wakatawale yale ambayo Mungu aliweka kwenye kichwa cha Adam akaanzishe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie, sio kwamba nakufanya wewe kwamba uwe lazy mwanamke, kwamba usifikirie nini cha kufanya, na kuonesha tu the original purpose ya wewe mke. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mume atakapokuwa na vision, mume atakapokuwa na maono, atakayemsaidia, atakayemwezesha, atakayempushi, atakayeziba mapengo ni wewe mwanamke. Kwa usifikiri kwamba hata kama mume wako ni darasa la 7, hata kama mume wako ni form 4 alafu una masters, hata kama mume wako sijui ni mfagiaji au dereva alafu wewe ni engineer, nakwambia uko pale kutimiza maono yake. Kwa nini? Kwa sababu nyie ni mwili mmoja. Nyie ni mwili mmoja. Sawa? Nyie ni mwili mmoja. Ni nyama katika nyama, ni mifupa katika mifupa. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo kama ni nyama katika nyama, ni mifupa katika mifupa, mna communicate katika ulimwengu wa roho. Si labda mwanaume anaweza asiwe mrahisi wa kukechi maono, na wanaume waga wapendagi kuongea, lakini ile vision unayoipata wewe kwamba mimi sasa niende nikaanzishe NGO Kigamboni, kumbe ndio iko ndani ya mume wako. Lakini mume wako kwa sababu Mungu aliona kwamba hawezi kuikachi vizuri, akaitoa kwake, akaitoa kwako wewe mke. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri eh? Unanisikia vizuri? Kwa hiyo utakapokuwa pana idea ukamweleza kwa upendo na kwa furaha, atakukubalia. Atakwambia tuanzishe hichi mke wangu, tufanye hili mke wangu, kwa sababu kwa kweli ndani yake anaona kuna ile jambo. Kwa hiyo na wewe utakapojikuta mnaanzisha ile kampuni, usiseme hii ni idea yangu wala mume wangu alizo ni vizuri, sio, imetoka kwake. Sawa eh?
Sasa ukiangalia, ukisoma vizuri ukameditate, ambao wanatakiwa kuwa desperate, ambao wanatakiwa kuwa na vihelehele vya kuingia kwenye ndoa ni wanaume. Kwa sababu mwanaume ana miss rib, ana miss ule ubavu. Ubavu haupo kwenye mwili wake. Upo mwanamke, umefanyika mwanamke sehemu. Kwa hiyo yeye ana haya maono, ana hizi vision. Kwa hiyo anachotafuta ni kwamba nani atakayetimiliza, nani atakayetimiliza. Muda umeenda. Hii anatakiwa kuwa desperate na kukimbilia ndoa kuliko wewe. Lakini nowadays ni tofauti. Mabinti wamekaa huko wanaanza kukimbilia, nataka kuolewa, nataka kuolewa. Oh, umri wangu umeenda, umri wangu umeenda. Kibao kimegeuka. Mwambie jirani yako kibao kimegeuka. It was not supposed to be so. Haikutakiwa iwe hivyo, kwa sababu ni mume ndio ambaye anatafuta sasa, nani wa kunisaidia hili? Nani wa kunisaidia hili katika maisha yangu? Nani wa kuendesha haya maono? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Kwa wewe huko huko unavyoomba unasema Mungu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, mimi kuna mume wangu yuko sehemu, hizi nyama inabidi zimwendee, hii mifupa inabidi imwendee. You see, nasi tu mwili mmoja, kokote aliko ni locate. Sawa? Alafu una pause. Mungu atakupitisha tu kwake. Mungu atamuotesha tu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, niulize kwa nini siku hizi kuna desperation? Kwa nini siku hizi wanawake ndio wanakimbilia kuolewa? Kwa nini wanawake ndio wanaonekana kuwa inferiority? Sio kingine, sema sio kingine. Sio kingine. Ni kitu alichokifanya pale Eden. Eden. Nyoka akafika akamdanganya Eva. Akamwambia kula ile tunda. We know the story. Kula ile tunda. Utakapokula mtafanana na Mungu. Alimdanganya Eva, akadanganyika. Akachukua tunda akampa na mumewe, naye akala. Another point. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukamsema sana Adam, na Biblia ilimsema sana Adam kwamba Mungu akamwambia wewe, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mkeo, yaani umesikiliza sauti ya mkeo, ukuanza kunifikiria mimi. Lakini Solomon tunamwona kwenye Mithali 31 huku alikuja kusema mke mwema moyo wa mume wake umwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Adam alimwamini Eva, akajua kwamba huyu ananiletea tunda lililo jema. I don't know the discussion, haijaelezewa. Bwana Yesu asifiwe, haijaelezewa, lakini moyo wa mumewe umwamini. Kwa hiyo Eva alimwamini, Adam alimwamini, ndio wakadondoka. Sasa kuanzia pale, mwambie jirani yako kuanzia pale, hebu tusome nini kilitokea. Nini kilitokea? Ndio matatizo haya yote. Nataka kufungua macho leo ili ukaishi vizuri kwenye ndoa yako, ili ukaishi vizuri kwenye usingo wako, ili ukaishi vizuri ukijua purpose yako ni nini, wapi pa kurekebisha, nini cha kufanya. 3 mstari wa 15 anasema hivi, nami hapa ni baada ya Eva kuchukua tunda akampa mmewe. We know the story. Watu wakafunguliwa macho, wakajiona wako uchi. Nao Mungu akawa anatembea kwenye bustani ya Eden akitafuta Adam, Adam uko wapi? Akasema nalisikia sauti katika bustani kajificha. Umejificha? Ehe. Nani au umekula ile tunda? Nani kakwambia uko uchi? Alright, to cut the story short, tuendelee sasa kwenye effect. Mwambie jirani yako effect. Athari zilizotokea baada ya Adam na Eva kula tunda. Mstari wa 15. Utasoma kwa wakati wako juu. Unasema hivi, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Hapa Mungu alikuwa ana pronounce, ana declare kwamba kwa sababu mmekula tunda, akaanza kwa nyoka, akaambia kwa tumbo utaenda. Akamwambia kwa sababu umemdanganya Eva, kwa tumbo utaenda, bla bla bla. Afa akarudi kwa mwanamke sasa, akamwambia nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Actually alikuwa bado anaongea na nyoka. Akamwambia nyoka, sikiliza, umemdanganya huyu mwanamke. Kwa sababu umemdanganya, nimeweka uadui. Kuanzia leo kuna uadui kati ya wewe na huyu mwanamke. Sawa? Kwa mtakuwa maadui. Mkikutana hakuna kupendana, mkikutana ni kuuana, mkikutana ni kupigana, mkikutana ni kuviziana. Sawa eh? Anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utaponda kisigino. Hapo Ndipo uadui kati ya mwanamke na shetani ulipoanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona watu wengi wanaona makanisani wamejaa wanawake, kwenye mikutano ya injili wamejaa wanawake, kwenye sehemu zote wanajaa wanawake. Kwa sababu gani? Wamevamiwa na shetani kikubwa kuliko mwanaume, wanateseka pakubwa kuliko mwanaume, wanahangaika pakubwa kuliko mwanaume. Ndio maana anasema wanawake wanapenda penda kuomba. Anapoenda kanisani anaenda kumtafuta Mungu ili ajue jinsi gani ya kushinda mavamizi ya shetani, si? Na sio kwamba eti shetani anakutana naye afu anamwambia sasa nimekuja sasa tupigane. Uadui unafanyika kupitia ndoa. Uadui, ndoa yako haiko sawa, ndoa yako mikiki, ndoa yako bla bla. Uadui unafanyika kwa watoto wako. Watoto wako hawaelewani, hawasomi vizuri, wanakataa shule. Na Mungu alisema, Solomon alisema hivi, mtoto mwovu, mtoto mbaya ni mzigo kwa mamae. Kwa nini? Kwa sababu alisema utaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Kwa hiyo kuna conflict, yani conflict ukiangalia vizuri utaona yani kuna fight between a woman and a snake, fight between a woman na nyoka na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.